Chasambi analia unafiki. Chasambi tumemtuma.
Tumemfuata tena mzee wa Kilinge atuambie kuhusiana na mechi ya jana. Mechi ya jana imeisha, kimepigika, watu tumeona matokeo na pia Yanga tumeiona taa ya njano imewaka pale juu, na tunataka tumsikie mzee wa Kilinge kwa namna alivyoweza kuiona ile mechi ya jana. Mambo vipi mzee wa Kilinge?
Bwana safi, mambo vipi?
Se fresh.
Kwema kabisa.
Ase, tunamshukuru Mungu. Bana, leo tumekujia tena. Hasa tunataka kujua kwa kile ambacho wewe ulikiona pale mechi ile ya Simba Sport Club na wale watu wa tuzungumzie Fountain Gate. Mechi iliisha kwa 1-1, tunaweza kuiona, na pia Chasambi inasema wale na Yanga mmemwandalia kapo lake. Vipi? Hebu tuambie kwa namna ulivyoweza kuiona ile mechi.
Kwanza nashukuru na jambo lililotokea. Nikisema kwamba nilionaje, kwanza nashukuru kwa Chasambi kwa mambo aliyoyafanya.
Ndio.
Unaona bwana, mimi naweza kasema shukrani Chasambi, asante Chasambi. Unaona bwana, malipo ni duniani hapa hapa.
Kwa hiyo huyo ubaya ubwela tumeuona sasa kwa Chasambi.
Umeelewa vizuri? Unaambiwa hivi ukisema ubaya ubwela, sisi tulikuwa tunasema ubaya ubwege, na ubwege wenyewe ndo ule. Maana yake umewathibitishia wenyewe. Yaani ni kitu ambacho wenyewe unajua Chasambi wa kwetu yule.
Chasambi kwenu kumbe?
Wa kwetu wewe hujui?
Kumbe Chasambi Yanga?
Tumemtuma. Hatufanyie kazi.
Mmemtuma?
Hatufanyie kazi, wako wengi bana. Wako wengi.
Kumbe?
Wako wengi. Yaani kuna Chasambi na tukiona mechi ngumu Shamaloni kumaliza.
Wapo wengi na mwingine nani tutajie ili tupate kujua.
Wako wengi watakabakaba. Na unaona bwana Shamaloni yule.
Jamani naye pia Yanga.
Atatoa penalti muda sio mrefu. Wewe subiri tu. Kwa sababu haya mambo ilikuwa tunatarajia. Unaona bwana, ilikuwa tunatarajia. Yeye anasema ubaya ubwela. Umeelewa vizuri? Sisi tulisema ubaya ubwege kwa sababu tumeshazunguka pandikizi, tumeshaweka mle ndani.
Ndio.
Umeelewa? Unajua Simba kama unavyoona ugali wa muhogo, huwezi kula bila mboga.
Ndio.
Ugali wa muhogo umekula wewe bila mboga?
Hapana. Hapana.
Mpe mtu milioni 10 mwambie akate tonge kama hapa alafu alisukumize bila mboga. Uangalie kama umuui. Ugali wa muhogo bila mboga huwezi kula. Yaani sasa Simba bila marefari kwa beba hawezi kwenda.
Kwa hiyo utakuniambia mechi ya jana ilikuwaje?
Mechi ya jana ilikuwa mzuri. Fountain Gate wamecheza mpira mzuri, wamejituma, wako sawa sawa, wameheshimu mchezo na wamejipanga wako sawa, na alafu vile vile yani hawakuwa katika panic.
Ndio.
Walikuwepo wako sawa, yani walikuwepo yani kwamba kocha wao kila wakati alikuwa anafanyaje, anawatuliza, anaambia calm down, calm down, yani maana yake tulieni, tulieni. Chezeni nini? Mpira, msicheze na refa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu refa alishajiandaa, yani wale marefa alishajiandaa kwamba chochote kitu, kwa sababu jana mpira jana umechezeka vipindi vitatu. Umeelewa? Umechezeka dakika 45 ya kwanza, ukachezeka dakika 45 ya pili, ukacheza dakika ile nani goli la dhahabu dakika ya pili, nani robo. Unaona bana, maana karibu dakika 15 imeenda kipindi kingine tena, mradi Lukolo apate nini? Apate goli.
Dakika 15 zingine zikaongezewa zingine.
Zingine tena zikaongezewa mkubwa mpaka apate. Kwa sababu ukisema umeongezeka dakika zile kwamba kwa wote, umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi nitauliza swali, ndio kwa wote. Wafuate wale waulize kati ya Simba na wale Fountain Gate kwamba dakika hizoongezwa hizi, umeelewa, zipunguzwe zizidishe. Wa kwanza kusema pale zizidishe atakuwa nani? Atakuwa Simba.
Itakuwa Simba ndio.
Simba lazima atasema hizo kidogo ongezeni tena zingine. Wale Fountain Gate lazima atakwambia hizo nyingi punguzeni.
Zipunguze kwa sababu pointi moja inatutosha.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu kwanza wao walikuwa pungufu.
Ndio.
Pili, golikipa wa maana kaondoka.
Ndio.
Golikipa leo kwa golini sio namba 3 wala sio namba 4 wala sio na golikipa namba ngapi. Ni mchezaji wa ndani katoka kaenda kukaa pale na gloves zake.
Sasa hapo hapo nataka tugusie kidogo. Sasa na namna yale maamuzi yalivyotoka, zile ile njano na nyekundu ilivyotoka. Hivi ni sahihi kabisa zingetoka kwa namna ile?
Hakuna refa namna ile, hata talaka watoi hivyo. Yaani hata talaka huwezi kumpa hivyo mkeo. Umeelewa vizuri? Yaani talaka huwezi kumpa huku umeshika huko na huku kaenda kwa ukampa. Yaani apweke ipi sasa? Umeelewa vizuri? Yaani hata talaka huwezi kushika. Yaani kwa sababu yule refa, unajua marefa wanachezesha huko wamevuta bange. Umeelewa vizuri? Marefa Tanzania wanavuta ndumu, sio bure. Umeelewa vizuri? Wachunguzwe, wapimwe. Umeelewa?
Ndio.
Unajua sasa hivi fika wakati na watakukulu waingie kwenye mpira. Hata kazi wanayofanya mimi sijui. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu yani uwezi TAKUKURU kosa kuingia kwenye mpira kwa kosa kupata rushwa. Umeelewa? Viashiria vya rushwa vipo.
Vipo.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu sio kwamba wajui, ina maana kama wajui sasa si bora tuchukue sisi tukachezeshe mpira, tukachezeshe.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Wamewafanyia gharama, wanawafundisha, wanawafanyia mazoezi mpaka wanahitimu, wanaveshwa begi, wanaenda kuchezesha mchezo. Hapo wajui tu. Yaani wajui kadi nyekundu na kadi ya njano ipi ya kumpa mtu.
Yaani kwamba ianze ipi na iende ipi. Yule kazitoa huko kazishika hivi. Anaenda moja kwa moja pyo ziko juu. Hapo alichokifanya kamfanya hivi, kama anamwambia nenda. Hii nyekundu iko wapi?
Iko mkononi, haileta
Umeelewa? Iko mkononi. Nyekundu haijanyanyuka jana kusema kwamba shika njano alafu nakupa nyekundu.
nyekundu
Haijafanyika iko kitu. Yaani yeye kaenda na hizi kadi. Kwani video si nazo hapa?
zipo
Ameenda nazo moja kwa moja akamwambia bwana wewe unaona hii? Wewe toka nje sasa hivi, toka nje. Umeelewa vizuri?
na njano.
Ehe, na njano. Sasa pale kilichonitoa nje nyekundu njano.
Njano.
Umeelewa vizuri? Sasa wa marefari mimi nikisemaga siku zote wanaingia mule wamekula ntuka kwa sababu watu wanashindwa kuelewa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hawa marefa ni maagizo maalumu kuharibu mpira wa Tanzania. Hii ligi ni ligi namba 4.
Ndio.
Lakini sasa refari kwa sababu gani asiwe na akili timamu ya kujua nini akifanye? Alafu tunakuja sasa.
Ndio.
Refari huyo huyo alipochezesha Chasambi faulo, si ndio? Mpuliza faulo. Alipokatuliwa Chasambi pale kwenye faulo. Pale mpira hujapigwa kule, mpira umeenda kupigwa kama kule. Ni sheria hiyo?
Ndio.
Sio sheria ujue.
Sio sheria, ndio.
Kanuni ya kwanza ilipofanyika faulo ndo mpira uwekwe wapi?
Ndio pigwa.
Uwekwe pale. Hatupo kwenye kuto kupiga kwa haraka. Tunaenda sasa. Mpira umepigwa pale ulipofanyika faulo Chasambi, neno hakuna. La pili Chasambi anapewa mpira na upwekea, kapigiwa katika ukati, yuko wapi? Yuko offside. So onside. Umeelewa vizuri? Yuko offside. Ina maana tayari Chasambi kazidi, afu anapewa mpira na anaondoka, anaenda kufanyaje? Anaenda kufunga.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Anapewa assist, Ateba anafanyaje? Anaweka lile goli peke yake. Sawa? Refa yuko pale pale. Anachokifanya ni kitu hakuna. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa kitu ambacho ukija ukianza kutathmini vitu vingi sana katika ile mechi ya ligi. Ligi hii ni namba 4. Ina maana kama namba 4 na marefari inabidi wawe bora vile vile. Yaani waendane na quality ya nini?
Ndio.
Ya ligi na ubora wa nini?
Ya ligi.
Wa ligi. Umeelewa vizuri? Isifike sehemu hata mtu akitaka yani kupigwa apigwe. Yaani afungwe tu. Umeelewa? Mkubwa akikwama usimuokoe. Mbona Yanga kumuokoa pale? Yanga salipewa kadi Baka. Kadi salipewa Baka na mechi na Azam. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Salipewa.
Ndio.
Sisi tulifungua matatu pale na Tabora. Si pale pale. Umeelewa vizuri? Sasa inakuwaje mkubwa unapotaka kufa siku hiyo unashindwa kumuua?
Ndio.
Muue tu. Umeelewa vizuri? Na ndio maana nikakwambia marefali hawa pasipo kudundwa na kugongwa hawezi kutuheshimu sisi wapenzi wa mpira. Umeelewa vizuri? Au tunafuatilia mpira. Kwa sababu sisi tunafuatilia mpira na sisi ndo wadau wa mpira, tunaona maovu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tunaona marefali yote duniani mapungufu yapo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Haya Tanzania sio mapungufu. Tanzania ni makusudi ya marefali. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Tunaenda kwenye nyongeza. Nyongeza ndiyo, mimi sikatai, naweza kuongeza ndiyo dakika kukufidia. Inakuwaje mechi za Simba zote nitafutie walizoongeza dakika 2? Simba hajapata goli au dakika 3.
Na hilo nilitarajia nikuulize kwa sababu tukiangalia asilimia kubwa mechi za Yanga zimekuwa na nyongeza dakika tatu, dakika tatu, lakini za Simba zinakuwa labda 9, 5, 10. Ni kwa nini hichi kitu labda unaweza ukatuelezea vizuri?
Na Simba angalia mechi nyingi anaongezewa dakika kwa mechi gani? Yaani matokeo kayapata au hajayapata. Akipata matokeo na ukiwa goli moja, Simba anaongezewa dakika chache ili mpira ufanyeje?
Uishe.
Uishe. Simba hajapata matokeo, Simba anaongezewa dakika nyingi ili mpira ufanyeje? Apate magoli. Unajua Yanga na Simba ni timu ambayo kubwa Tanzania. Umeelewa vizuri eh? Ni perfect. Ambayo yani kwamba wewe ukicheza na timu nyingine yoyote inayetamani mpira ikifika dakika 90 uishe nani? Timu pinzani. So Yanga au sio Simba. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Sasa unapoongeza zile dakika tayari unamnyonga nani? Unamnyonga yule dogo. Kama ingekuwa kweli dakika zimepotea, mnafidia kweli. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mnafidia kweli. Sawa sawa, lakini mechi ya jana dakika zijapotea kwa sababu mechi ya jana, niambie wewe matukio gani yaliyofanyika pale? Umeelewa vizuri? Kabla nani refari hajampa kadi nyekundu nani? Amake kadi nyekundu imetoka baada ya dakika za nini? Za nyongeza.
Nyongeza.
Umeelewa? Kabla ya dakika ya nyongeza, niambie mpira ule umesimama? Mpira ule umepotea muda? Umeelewa vizuri?
Ndio.
Neno hakuna. Ina maana alikuwa anatafutiwa nani? Dunduka afanyeje? Apate nani, apate goli. Sasa maana yake imefanyaje? Imeshindikana. Sasa kitu hiki ambacho kinachokuja, mimi ninadili na marefa. Karia, unaona kina Guto, kina sijui na nani sijui. Umeelewa vizuri? Wote hao. Umeelewa vizuri? Wapange marefari waliokuwepo timamu, wasipange marefari ambao waliokuwepo ambao wanaharibu matokeo. Hata kama basi wanawapa hela, sio ndio kila mechi walazimishe Simba fanyeje?
Apate matokeo.
Apate matokeo. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi ninakwambia tutakuja kuona vibweka huku mbele tunakoenda huku. Simba sio amepotea. Umeelewa vizuri? Amesuluhu. Tutakuja kuona vibweka. Mtu hajashika ataambiwa penalti. Mtu kacheza nje ya uwanja ataambiwa tuta pale. Umeelewa tunakoelekea sasa Hivi kwa sababu itakuwa nini? Hawakubali kujifanya kupotea tena. Umeelewa vizuri? Maana yake ni nini? Mimi ninachowaambia marefali na marefali, nyinyi mnafanya makusudi. Marefa nyinyi mnafanya makusudi. Mnachokifanya sio mkijui. Nyinyi timu yenu mtaibeba mpaka basi. Hii kama ugali, unaona ugali wa muhogo, huwezi kula bila mboga. Ina maana hao kama wamesajili wenyewe wachezaji wabovu, nyinyi msiwalazimishe wapate matokeo. Wanapokwamia basi nyinyi wacheni hapo hapo. Mtawabeba mpaka lini? Umeelewa vizuri? Mimi kuna klipu moja mwananyoji nilisema hao mpaka wadundwe marefa. Umeelewa vizuri? Na hilo mimi silikataa hilo.
Ndio.
Mimi siogopi chochote. Umeelewa vizuri? Hilo mimi nitaliongea mwanzo mpaka mwisho.
Ndio.
Umeelewa? Pasipo kunyukwa hawa na raia sisi tunayependa mpira, kwa sababu timu zimewekeza. Yaani katika ligi usiseme lazima Simba apate ushindi tu, au usiseme lazima Yanga apate ushindi tu, apate na quality yake. Umeelewa? Kama vile Tabora alivyokuja kutufunga sisi katufunga. Umeelewa? Na wao vile vile anapotaka kufungwa afungwe. Umeelewa? Sisi tulipofungwa alilalamikiwa refa.
Hamna.
Yanga alilalamikiwa refa.
Hakuna.
Sisi tulifungwa tu matatu tukaondoka zetu, tukapiga makofi tayari wachezaji tukashangilia tukaondoka. Maana yake ni nini? Mchezo wa jana mimi nimeuona kwa uovu, nimeuona kwa engo nyingine. Nashukuru sana Chasambi alichokifanya, kwa sababu naambiwa malipo ni duniani, ahera ni kuhesabiwa. Chasambi kadondoka pale na faulu kaenda kupigwa sehemu nyingine na akapasiwa mpira wa faulu nani offside, akaenda akampa Ateba kwenda kufunga, na Chasambi huyo huyo akasema zambi na nitafuna, zambi na nitafuna. Baba kaniambia, jina la Baba la Mwana na Roho Takatifu limeniambia kwamba moyo unauma, inabidi nilipe. Chasambi akasema ngoja, pimpi kama la Spider uko wapi? Niko huko. Akasema ngoja mimi naagiza hiyo. Umeelewa vizuri? Kamchungulia ngoma imepiga wewe, na imekata kona imeenda imeingia ndinga. Umeelewa vizuri? Ngoma twa, Chasambi analia unafiki. Chasambi tumemtuma.